Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Septemba 14 mwaka 2022, mkimbiza mwenge wa uhuru Bwana Sahil Nyanzabara Geraruma amezindua klabu ya wapinga rushwa, klabu ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya, madarasa mawili yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi, madarasa matano yaliyojengwa kwa fedha za Uviko 19 pamoja na ofisi ya walimu katika shule ya sekondari Sume iliyopo wilaya ya Songwe mkoani Songwe. Baada ya uzinduzi huo, mkimbiza mwenge wa uhuru alikuwa na haya ya kuongeza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza marekebisho yote yafanyike mapema ndani ya siku 7 kuanzia sasa, wakati mradi ukiwa unatumiwa, ikiwa ni pamoja na wataalamu kuwa na majibu ya kitaalamu kwa viongozi. Asante sana, niko tayari kuzindua mradi na kuendelea ratiba inayofuata. Makofi na vigelegele.
Mtazamaji, ufunguzi wa klabu hizi ni njia mojawapo inayotumika kushirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa ni pamoja na kuwa na maadili mema toka wakiwa na umri mdogo. Hapa mkimbiza mwenge wa uhuru na TAKUKURU TV zinapata wasaa wa kuongea na baadhi ya wanachama wa klabu ya wapinga rushwa kutoka shule ya sekondari Sume, nao wana haya ya kusema.
Kazi tunayoifanya ni kupambana na rushwa. Pia tunachowaomba viongozi na watendaji wote, isinge kuwepo kuzuia na kupambana na rushwa, majengo hayo tusingeyapata. Pia tunapongeza sana kwa serikali. Na pia nyingine kazi tunayoifanya ni kuwaelimisha vijana wenzetu kujiunga na klabu hii ili tuweze kupata maendeleo katika jamii yetu.
Nimekuja kutoa faida za kupinga rushwa, kwa sababu kukiwa kuna rushwa huenda tusingepata hata haya majengo, yaani majengo yasingekuwepo, kwa sababu rushwa ni mwanaharamu. Na nani wa kupinga hiyo rushwa? Kupinga rushwa ni jukumu langu mimi mwenyewe.
Madhara ya rushwa ya kwanza.
Madhara ya rushwa, vifo. Vifo kwa mfano, mgonjwa ameenda hospitalini, anatakiwa apewe huduma. Daktari anamwambia hivi, bila kujiongeza sikupatii huduma. Hatimaye yule mtu mgonjwa anapelekea kufa.
Naye diwani wa kata ya Mkwajuni Bwana Shehibati Kapingu alikuwa na haya ya kuongeza.
Na hizi fedha za tozo, sisi kata ya Mkwajuni tunakuwa ni miongoni mwa kata nchini ambazo tumenufaika na fedha za miamala ya simu ambayo serikali ilikuwa inaitoza. Kwa hiyo mimi pia niwaombe wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali kupitia hizi tozo, kwa sababu kama sisi kama kata ya Mkwajuni tumepata milioni 25 ambazo zimerekebisha madarasa hapa kwenye shule yetu na watoto wataenda kusoma vizuri. Na ukiona madarasa haya yote yana madawati ndani, jumla ya dawati nyingi sana zipo mle ndani, kwa hiyo hakutakuwa na mtoto ambaye atakaa chini. Kwa hiyo tozo zina umuhimu mkubwa sana katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu na katika kusukuma maendeleo ya kata yetu ya Mkwajuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi kama diwani kwa niaba ya wananchi wenzangu tunamshukuru sana kwa hizi milioni 25, na tunaendelea kuunga mkono jitihada hizi za tozo, na hata wale ambao wanaamini kwamba tozo hazitumiki mahala sahihi, tunawakaribisha shule ya sekondari Sume waje waone miongoni mwa kazi ambazo tozo za serikali au tozo za miamala zilivyofanya kazi.
Tunapokuwa na rushwa kwenye miradi ya maendeleo au hata sehemu nyingine yote, huwezi tukaendelea, kwa sababu tunasema kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa wananchi na wasio wananchi kuepuka rushwa, kwa sababu unapoweka rushwa kwenye miradi ya maendeleo au hata miradi mingine yoyote, huwezi ukaendelea, kwa sababu unapoingiza rushwa, hata miradi ile ambayo inatakiwa tuitekeleze kwa kiwango, tutashindwa kutekeleza kwa kiwango. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumeingiza rushwa. Kwa wananchi waepuke rushwa, na kama kuna mwananchi ataona kwamba kuna kiashiria chochote cha rushwa, atoe taarifa kwenye sehemu husika. Lakini pia wananchi kuendelea kuitunza hii miradi, kwa sababu miradi ni ya fedha nyingi. Kwa kila mmoja awe ni mlinzi kwenye hii miradi ya maendeleo ili iweze kuhudumia kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Manufaa ya mradi wa huu wa majengo yetu mawili, jengo moja na madarasa hayo mawili na ofisi, kuna manufaa tunapata kwenye idara yetu ya elimu, ikiwepo ni wanafunzi wote kuwepo madarasani kwa wakati, kusoma kwa wakati na kupata taaluma yao kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Na pia tunakuwa na changamoto zile ambazo ni za wanafunzi kukosa madawati ya kukalia, lakini kwa mradi huu ambao tumekuwa nao, wanafunzi wamefanikiwa kukaa kwenye madawati hayo kwa 100%.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Miradi mingine iliyozinduliwa wilayani Songwe na Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ni pamoja na daraja la Kalavati, mradi wa bajaji zilizonunuliwa kwa fedha za halmashauri kutokana na tozo, pamoja na kiwanda cha kufyatua matofali. Mtazamaji, TAKUKURU TV pia ilipata nafasi ya kuongea na baadhi ya wananchi waliofika katika uzinduzi wa mradi wa kalavati la boksi ambalo ujenzi wake umeleta manufaa makubwa kwao. Nao hapa wanaeleza.
Tumenufaika na serikali yetu kutuangalia kwa jicho la pili, kutujengea hili daraja. Faida ni nyingi kwa sasa. Tulikuwa tukiteseka kwenda kutoka wilaya ya Songwe kwenda mkoa mwingine jirani. Kwa sasa tumenufaika na mambo mengi sana, usafiri wa haraka, mambo mengi. Pia hata huu mto, kuna baadhi ya ndugu zetu walipotea kutoka kutokuwa na daraja. Hata hivyo wametusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo napenda kuipongeza serikali yetu kwa kazi inayoifanya moja nzuri sana. Yaani naipongeza sana kwa juhudi zake. Yaani imetuletea maslahi makubwa sana kama sisi wakazi wa kitongoji cha Kalungu. Sasa biashara zinafanyika, bodaboda wanapata faida kutokana na hii daraja. Kwa hiyo napaswa kushukuru sana serikali yetu ya Mama Samia, imesimamia vizuri kabisa kwa kazi moja hapo imeonekana hii hapa.
Faida za kuwa na hii faraja, tunashukuru ametuletea daraja, linatusaidia kwa sisi wanawake wanaotoka Mtakuja kwenda Mkwajuni. Kama mto ukija tunavuka kirahisi, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunahangaika. Kwa hiyo sasa tunafaidika sisi wamama wajawazito. Mwanzo tulikuwa hatuwezi kabisa, kwa hiyo mama walikuwa wanapoteza maisha yao, watoto kama wagonjwa sana wanafia hapa darajani. Kwa hiyo kwa saizi tunashukuru serikali. Kuna watoto wanatoka Mtakuja wanaenda shuleni Mkwajuni, walikuwa mto ukijaa mto wanashindwa kuvuka daraja. Kwa mfano huko kuna watu wanaochimba, tunashindwa kupeleka biashara zetu kule. Kwa hiyo sasa tunashukuru tunaweza kuvusha biashara zetu tukapeleka na tukarudi salama.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.